Jumatatu ya tarehe 26, popote ulipo mtazamaji, na natumai kwamba Jumatatu yako imekuendea vema. Hujambo na karibu, unatazama taarifa zetu za Upeo wa TV47. Bila shaka ninachukua nafasi hii kukukaribisha na kusema asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Kuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza ni vidokezo. Mbunge wa Juja George Koimburi amelazwa hospitalini baada ya kupatikana katika hali mahututi ndani ya shamba la kahawa huko Kiambu.
Abducted him in full glare of the church members, and in the process almost harmed his wife.
Rais William Ruto amempongeza naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akimtaja kuwa mchapakazi na anaielewa serikali.
Sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA.
Lakini kauli hii imeonekana kuibua hisia tofauti. Kamati ya Bunge la Fedha imeanza mikutano ya kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025. Swali kuu ni je, sauti ya mwananchi itazingatiwa ama ni maamuzi tayari yamefanyika? Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Rais William Ruto amemsifu na kumtetea naibu rais Profesa Kithure Kindiki akimtaja kuwa kiongozi mwenye hekima, maarifa na uwezo wa kuendesha serikali kwa ufanisi. Akizungumza katika kaunti ya Meru wakati wa uzinduzi wa fidia kwa waathiriwa wa migogoro kati ya wanyamapori na binadamu, Rais Ruto aliongeza kuwa Profesa Kindiki anaelewa ajenda za serikali katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, elimu, afya na miundombinu. Rais pia alieleza kuwa mafanikio ya taifa yatapatikana kupitia umoja, ushirikiano na uongozi unaojali maslahi ya wananchi.
Mitigation, we have so far constructed 200 kilometers of electric fences and installed beehive barriers in high-risk zones, helping communities to protect their farms and their families.
Your Excellency, kukuja hapa siku ya leo kunathibitisha vile umechukulia mambo ya wildlife conservation and harmonious coexistence between our wildlife and the people.
Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie, sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government.
Na mbunge wa Juja George Koimburi ambaye aliripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana siku ya Jumapili alasiri amepatikana mapema leo akiwa ametupwa katika shamba la kahawa la Jacaranda mtaa wa Kibishoi, kaunti ya Kiambu. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Mike Kagongo, naibu rais au aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameitaka jumuiya ya kimataifa kufuatilia kwa karibu matukio yanayoendelea humu nchini na katika nchi jirani.
Uhasama kati ya mbunge wa Juja na wanaodaiwa kuwa maadui zake unaonekana kutokamilika hivi karibuni baada ya kiongozi huyo kujipata mikononi mwa watu ambao familia yake inadai kuwa ni watekaji nyara hapo Jumapili jioni.
Pita mtu kwa sababu.
Mapema hii leo, picha za kuhuzunisha zilimuonyesha Koimburi akigona kwa uchungu na taabu dhahiri Familia yake sasa inadai kwamba maisha yake yako hatarini. Mbunge huyo ambaye kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi amekuwa kwenye kurunzi ya serikali tangu alipoishutumu kwa madai ya kutumia zaidi ya shilingi bilioni 13 za walipa ushuru kuwashawishi marais wa Afrika kuunga mkono azima ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa AUC. Baadhi ya wafuasi wake wanaamini hiki ndicho chanzo cha masaibu yake. Akizungumza alipomtembelea Koimburi katika hospitali ya Karen hii leo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema mbunge huyo anapata nafuu, ingawa watu wanaodaiwa kumteka nyara walimtesa na kumwacha katika hali mahututi.
Some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords.
Gachagua ameitaka jumuiya ya kimataifa kufuatilia kwa karibu matukio yanayoendelea humu nchini na majirani zake, huku akikashifu serikali ya Rais William Ruto kuhusu kile anachokitaja kuwalenga wabunge wa upinzani kwa kuondoa walinzi wao.
And now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Langat, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime.
Kufuatia matamshi yake kuhusu wenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika, Koimburi pia aliandamwa na makachero wa DCI mwezi Februari mwaka huu alipokuwa akisafiri kuelekea bungeni hapa jijini Nairobi. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Na hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ameanza ziara yake ya kwanza katika eneo la Magharibi kufuatia kuachiliwa kwake baada ya kukamatwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Akiandamana na kiongozi wa Roots Party Professor George Wajackoyah, viongozi hao wamehimiza jamii ya Waluhya kuungana na kujisajili kwa wingi ili kuwa na usemi katika uchaguzi wa mwaka 2027. Aidha, wamewakosoa viongozi walioko serikalini wakisema wameshindwa kuleta maendeleo kwa jamii hiyo. Natembeya pia amekemea vikali serikali kwa madai ya kunyanyasa wapinzani wake, akisema serikali haipaswi kukandamiza wakosoaji. Na msafara huo ulizuru kaunti za Vihiga, Kakamega, Bungoma na kuhitimishwa katika kaunti ya Trans Nzoia.
Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tuongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate Mluhya 2027 lazima anaokoka. Ama namna gani wacheo? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Wameleta mtu mwingine ambaye hajachaguliwa. Ati yeye ndiye anakuja kupanga Waluhya. Kila weekend yako hapa anatukana viongozi ya Waluhya. Nyinyi mtakubali maneno kweli?
Jana kuna Waluhya viongozi wamepangwa Vihiga na huyu mjamaa, si mnamjua? Nataka niambie, akinisikia kuanzia leo, Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezewa, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wawapangie huko, mnasikia? Hatuwezi kupata mtu mmoja anashika watu ananyanyasa.
Mtazamaji, masomo yameanza tena katika shule zote zilizokuwa zimefungwa katika bonde la Kerio baada ya hofu ya uvamizi uliotokea wiki iliyopita na ambapo padre mmoja alipigwa risasi na kuuawa. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet John Korir, agizo la naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat la kupeleka maafisa wa usalama katika eneo hilo limetekelezwa. Kamishna huyo amesema shule tatu pekee za eneo la Tot ndizo zilizokuwa zimefungwa, lakini sasa zimefunguliwa na masomo yameanza rasmi.
So far, quite a number of measures have been put in place, and following that particular incident, a few schools were affected last week on Friday. Basically, one secondary school that is Tot, and Kapkain Primary School and Tot Primary School, which are actually within the presence of Tot area where the Catholic priest was killed. What we have done As a department, we have deployed security officers in all schools within Kerio Valley. So there should not be any fear at all. These security officers will be in these schools for the period we deem it is unsafe for learners and teachers.
Tukisalia na hayo ya elimu, ni kuwa mahakama imezuia kwa muda mchakato wa kumteua afisa mkuu mtendaji mpya wa Tume ya Huduma ya Walimu TSC kufuatia ombi la dharura lililowasilishwa na Thomas Mosomi Oyugi, mkazi wa kaunti ya Mombasa. Jaji Ocharo Kebira alitoa amri hiyo ya muda akitaka mchakato huo kusitishwa hadi shauri hilo litakaposikilizwa. Nafasi hiyo ilitangazwa baada ya kutangazwa kwa muhula wa Binansi Macharia na ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Juni. Na mtazamaji, tukizidi kukutaarifu ni kuwa kamati ya bunge ya fedha imeandaa vikao kupokea maoni ya wananchi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025. Bajeti hiyo ya shilingi trilioni milioni 4 au trilioni 4.2 iliidhinishwa hivi majuzi na baraza la mawaziri. Wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili kutoa mapendekezo kabla ya mswada huo kuwasilishwa bungeni.
The benefits are transferred as opposed to being by a licensed SEZ operator, but then they end up transferring that advantage they got to someone who is unlicensed, who is doing something entirely different from what the intention of that SEZ was. But anyway, you also need right for that we want to look.
Clause 43, which the bill proposes to update the transaction that do not require the issuance of electronic tax invoices. Under this particular clause, we do not have an issue in respect to what has been proposed in the bill. What we are coming forth with is a proposal to include two more transactions which we feel should be excluded in terms of the electronic tax invoices issuance.
Nyoka ikiingia kwa shimo, wachana nayo, usifuate. Till yenye iko on the service, but you cannot follow. So how do you put this? Because tax collector is crying that I'm not able to meet my target because the relevant information has now shifted from the physical office, physical documents to online, to this particular gadget. All payment platforms now are enabled through this particular system. How do you propose? Because we want to make the laws that is going to enable the tax collector maximize on collection using again the system. We also want to make the laws that ensure that your very personal information is protected.
The introduction of paragraph 47MV of the Finance Bill 2025, it seeks to completely repeal Section 4214E of the Tax Procedures Act. So currently, Section 4214E precludes the Commissioner from issuing an agency notice where a taxpayer has appealed against an assessment specified in a decision of the Tax Appeal Tribunal or court decision. Our recommendation is that this proposed amendment be struck out in its entirety, and the justification for this is, number one, it undermines a taxpayer's right to due process and fair adjudication.
Na mbunge wa Naivasha Jane Kihara amekemea hali ya usalama duni inayowakumba baadhi ya wabunge, akitoa mfano wa tukio la kutekwa kwa mbunge wa Juja George Koimburi. Amesema hatakubali kupokea mlinzi mpya kutoka kwa serikali iwapo mlinzi wake wa awali hatarudishwa kwake, huku akihofia huenda apewe mlinzi ambaye ni jasusi.
Akizungumza kwenye hafla ya kupokeza hundi makundi ya kina mama na wasiojiweza mjini Naivasha Jumatatu hii, mbunge wa eneo hilo Jane Kihara ameweka wazi kuwa hayuko radhi kumpokea mlinzi mwingine, akitaja huenda akawa mwanga wa kuyatia maisha yake hatarini.
Najua akinipa askari sitachukua. Sitachukua wao. Nitatumiwa askari sasa wa kunimaliza. Yule ndio nimejichagulia, huyo ndio wangu. Wakinipa mwingine sitachukua. Nitatembea bila.
Kihara akitaja kisa cha mbunge wa Juja George Koimburi kuwa cha kusikitisha, huku akishtumu hali hiyo ya utovu wa usalama na kumwomba rais akaamurisha walinzi warejeshwe.
Koimburi alinyang'anywa askari, hakuongea. Hakuwa na askari.
Alitoka kanisa tu, watu wakaja wakamshika wakamweka boot kwa gari wakaenda na yeye. Amepatikana na watu wa nduthi asubuhi kama amepigwa, hajaongea hata sasa. Kwa hivyo mimi nasema, mimi nilisema askari yangu nilinyang'anywa.
Kuhusu masuala mengine, naye naibu wa DCC wa Naivasha Charity Kadhure akidai kuwa utovu wa usalama umechangiwa na uraibu na uvutaji bangi na vileo vilivyokithiri mno eneo la Naivasha.
The drug abuse in Naivasha is rampant. Illicit is rampant. Imeenda ikaingia mpaka kwa watoto wetu.
Walakini wazazi wakiombwa kutoa stakabadhi zao kwa wanafunzi waliovunja ungo kwenye msururu wa usajili wa wanafunzi shuleni ulioanza rasmi wiki hii.
Serikali itaanza kupeana hizo vitambulisho ama kuregister students in our schools. So ukiitishwa document yoyote na mtoto, tafadhali mpatie.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Na katika misa ya maombolezi ya padre wa kanisa Katoliki aliyeuawa Elgeyo Marakwet, Padre Alois Bett, serikali imeombwa kukomesha wimbi la mashambulizi ya majangili ambalo limekuwa likisumbua eneo hilo. Wakati huo huo, familia ya Padre Bett imeitaka serikali kufanya uchunguzi wa haraka na kuhakikisha haki inatendeka. Marehemu anakumbukwa kwa upendo wake na alama aliyoacha katika jamii ya Elgeyo Marakwet. Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Misa hii iliwaleta pamoja wakazi wa eneo hili, Wakristo wa Kikatoliki na viongozi tofauti ili kumwaga Padre Alois Bett aliyeuawa Alhamisi iliyopita huko Elgeyo Marakwet. Padre Alois amekumbukwa kama mtu mwenye unyenyekevu na upendo kwa watu, ikisisitizwa kuwa huduma yake imeacha alama ambayo haitafutika kamwe kwa jamii ya Elgeyo Marakwet.
Pamoja na fimbo pamoja na sanduku ya maneno ya Mungu kule ndani. Nikajiuliza, mbona Alois? Mbona mtu ambaye amejitokeza hivyo? Let me tell you this. The same God that Alois served is the same God that will reveal the criminals.
Kwa hili serikali imeombwa kuchukua hatua ili kukomesha utovu wa usalama katika bonde la Kerio, eneo ambalo limegonga vichwa vya habari kwa mashambulizi ya mara kwa mara.
I am disturbed. I have never slept. I am still disturbed. And I want to tell you that it was not done by the entire Marakwet community or the entire Elgeyo Marakwet County.
Every red line was crossed. We are really hoping, and I think we got the commitment yesterday, that this time round we will bring it to a close.
Mauaji ya Padre Bett yamelaaniwa vikali na viongozi wa eneo hili wakitaka upelelezi wa haraka.
Because if we let these people go, the killers, then we are promoting the culture of impunity. And when a crime is not punished, or rather those who have committed crime are just left scot-free, then we end up with a society which is very chaotic.
Wakazi wamesema kuwa kumbukumbu ya Padre Alois Bett itazidi kuishi ndani ya mioyo yao, wakitaja kuwa kifo chake kimewacha pengo ambalo haliwezi kuzibwa kamwe, lakini roho yake ya upendo na unyenyekevu itaendelea kuwatia moyo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila kwa taarifa hiyo. Na wafanyakazi wa mashamba ya maua kote nchini wamehimizwa kuripoti visa vya unyanyasaji wa kijinsia baada ya kuongezeka kwa malalamishi ya unyanyasaji na ubaguzi wa kijinsia katika mashamba hayo. Kwa mujibu wa Nancy Baraza ambaye anaongoza jopo linalochunguza visa vya ukatili wa kijinsia nchini, asilimia kubwa ya wanawake ambao wanafanya kazi katika mashamba ya maua wameathiriwa na ukatili huo. Aidha, Baraza aliwahimiza waripoti kesi hizo kutumia njia mbalimbali ikiwemo njia ya siri ili wapate haki.
Baraza alidokeza kuwa jopo hilo limeratibiwa kuwasilisha ripoti kuhusu unyanyasaji wa kijinsia nchini kwa Rais William Ruto wiki ijayo.
Look at culture, because culture, and even as we've been going around, culture is coming out as a very, very strong contributor to gender-based violence, including femicide. We are to look at the institutional structures, the legal framework, the policy framework. Are they working or there is a gap? We are to look at the family structure. And as we all know, family is very, very fundamental in holding the society.
The first thing that farms are having to do is obviously establish a reporting mechanism where people can feel that they will not necessarily be singled out when they report GBV incidents. And it's very important as well that they know that that information will remain confidential. That will then lead to investigation, and thereafter investigation will then obviously produce the solutions that we're looking for in terms of identifying culprits and bringing them to account.
Na michezoni ni kuwa raia wa Zimbabwe Escha Chimbwada ametoa ubingwa wa mchezo wa pool ulioandaliwa katika ukumbi wa Timba XO mjini Eldoret. Katika kitengo cha Shujaa, David Njane alimshinda Rollins Onyango na kutoa ubingwa. Kwa upande wa akina dada, Naomi Ng'ang'a alimshinda Patricia Keruche na kutoa taji la ubingwa.
Yeah, actually, it's one of the greatest tournaments we have had. We always have tournaments in Nairobi, many places in Mombasa. We have so many tournaments, different places. So this one is the major one. It's an international. We have had people from Uganda, South Africa, Zimbabwe, Tanzania. So it was a great event. It's a good event to interact with other people from other countries. You get to know their opinion. So I'm so excited. Yeah, it was a big win. And it's good, it's going international. It's also going, there's some people who went to play in China. So it's a big win. It's a big win for everyone. It's a win for me and a win to everyone.
One thing I would say, it's a big achievement for me. This is one of the biggest tournament has been held in Kenya.
Yeah, I'm very happy. I'm very happy. The tournament was not easy. It was a tough game, but I managed to play all my games carefully.
Na waziri wa michezo Salim Mvurya amekanusha taarifa kuwa Kenya haiko tayari kuandaa mashindano ya CHAN, akisema ukaguzi wa miundombinu unaendelea na maandalizi ni ya kuridhisha. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay wakati wa kukabidhi uwanja wa Raila Odinga kwa Sports Kenya, waziri alisema mashindano hayo yataandaliwa mwezi Agosti kama ilivyopangwa.
CAF on Friday, because it is normal for CAF to do inspection until the final day in July. And in the discussions and in the report, Kenya is ready to host CHAN. And therefore, any reports, social media or otherwise, should be ignored. We have invested a lot of money in our infrastructure in Kasarani, in Nyayo. We have already paid 1.6 billion hosting fee, and therefore all the other processes are normal processes to ensure that we are in tandem with the progress of making sure that Kenya hosts CHAN.
The very Sunday after the holiday, when now we are honored to host the Mashemeji Derby for the very first time that it is leaving Nairobi. And I want to use this opportunity to welcome Ingwe, AFC, and to welcome Gor Mahia and all their fans, and to tell them that This will be a great match and nobody should fear to come. Everybody should come for this tournament.
Ama kwa hakika mtazamaji, ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka, na kwa namna hiyo sina la ziada. Ninahitimisha taarifa zetu jioni ya leo kwenye mtandao wa YouTube Live, na waona wengi tu: Kipngetich Kaboson, Justus, Jimmy Githae, Anthony Ruto, Ken Wilson, Daniel Bosire, Peter Gitau na Clinton Otiso, wote wakifuatilia taarifa hizi. Ninasema salia papo hapo kwa vipindi, burudani na taarifa zaidi mwendo wa saa 3. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Kwa heri kwa sasa.